Yangu yenye nakwambia.
Sasa wewe utapambana na Abdalla wako, eh?
Eh?
Pambana na Abdalla wako. Kwanza Abdalla ni kabila gani? Hiyo ni woria. Wewe pambana na woria na ujue anabebanga mabunduki. Sawa?
Sasa basi
Eh, kwangu ukileta hiyo maneno hiyo ni kumaanisha hata
very simple bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakumbuka kufuliza, unafuliza, una buy bundles, unafuliza,
Mm. Wa wa wa
Ai, na sio ni form.
like unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
wa wa. Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. So, tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Yes, hello guys, this is True K TV. Kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Yeah, ndani ya studio leo tuko na kabla niseme it's a blessing by the way kumpata and unajua mzazi si rahisi kuingia kuongeongea hivi, so we appreciate a lot. Sasa Mama Suzy, unaendelea aje?
Poa sana. Naendelea poa.
Uko salama?
Mm.
Imekuwa muda najaribu kukupata, umeshikana shikana hapa kule.
Mm.
Otherwise watoto na kila kitu mko wako aje?
Wako sawa.
Uko sawa?
Mm.
Yeah, sasa leo mam, si kwa ubaya. Ningetaka nikuulize maswali mawili matatu na naomba radhi, naomba unisamehe kwa sababu kidogo nitago deeper than the other day tulikuwa pale.
Mm.
Suzy ako aje?
Suzy ako poa.
Ako poa.
Mm.
Yeah, sasa shida kubwa yangu na wewe ni hapo kwa Suzy.
Mm. Mm.
Sasa Suzy amegeuka akakuwa my nightmare.
Aje sasa?
Okay. Sasa sitaongelea Suzy, wacha niongelee Tracy.
Mm.
Of which mimi yeah, okay.
Simujui.
Sasa acha nimalize.
Mm.
According to mimi mom, kulingana na vile nimeona after kukaa nikaangalia vizuri, nimerealize Suzy ndio Tracy.
Mm.
Na reason ya kusema hivyo ni moja. Mam, nimechukua simu mbili at a time nimpigie Tracy na Suzy. Moja inaingia, ingine haingii. Hii ingine kizima, ingine inaingia. Unaona? Nimetry juu chini. Tangu ile siku sijarudi kwako, si ndio? Hatujaongea tena. Reason sitaki tena kuja kwako nikusumbue ama nikuwe tena ni mimi ni kama nimekuwa burden kwako, si ndio?
Mm.
Sitaki nikuwe like mimi ni mkwazo ama ni shida kwako. Unaona? But sasa mama nikuulize, itakuwaje leo kama niko na Suzy, Tracy hapatikani, kama niko na Tracy, Suzy hapatikani. Alafu kuharibia zaidi.
Mm.
Unajua mam, haujui, kuna kitu moja hujui. Huyu Tracy ukisikia nikisema ni mnyama, ni mnyama.
Mm.
Yaani sitasema ni mnyama kwa sababu ni mwanadamu.
Mm.
Lakini zile vituko zenye amenionyesha, niko na reason kubwa ya kusema ni mtu hatuelewani. Ni mtu yani sijui venye nitakuelezea. Na sijui uko ndani ya hii deal ama uko ama tu ni kunini wewe pia wanakuaktia ama Tracy Suzy anakuaktia, but according to mimi Suzy ndio Tracy.
Mimi Suzy wangu namjua vizuri.
Huyo Tracy mnasema mimi simjui. Na kama hiyo maneno yote imewekelewa kwa msichana wangu ambaye ni Suzy, siyaelewi. Na ningependa sana muichunguze, munieleze vizuri. Juu mtoto wangu anakuanga mpole sana, hana maneno mingi.
Mam ndo ndio unajua mam, unajua mwanadamu ni ule ule. Mimi naweza kuja hapa nikuwe mzuri sana kwako. Nikigeuka pale nikuwe mnyama sana kwako.
Hapo ni sawa, lakini huyo mtoto ni mimi nimelea. Si ati amelelewa na anti yake, si ati amelelewa ni na ango yake ama kazini yangu.
Okay,
Mimi mwenyewe kuzaa kujilelea mimi mwenyewe.
sijakataa.
Naelewa matendo ya mtoto wangu.
Sijakataa mama. Sijakataa kabisa. Lakini kulingana na vile mimi najua. Kulingana na investigation yangu yote.
Umeifanya mzuri. Ukaona huyo mnamuita hiyo jina hata sielewi mzuri ni huyu Suzani wangu.
Yeah.
Ukweli.
100% mama.
Na mimi niseme mtoto wangu anakuanga mzuri.
Aya,
Yeye anashinda kwa nyumba, akitoka nje ni hapo kwa balcony anarudi kwa nyumba.
na mama nikuulize reason moja utanipatia kwa sababu wewe uliniambia last time kama sijasahau, ati ukitembea kwa barabara watu wanakuita mama Tracy, si ndio?
Ni ukweli.
Ushai labda chunguza ukataka kujua huyu Tracy ni nani na ni kwa nini watu wanamsa?
Niliwauliza wakaniambia kuna msichana tunaona YouTube na anaitwa Tracy. Sasa huyo Tracy ndio wanamfananisha. Waliniona na huyo msichana wangu tukitembea kwa barabara.
Mama, watu watafanana mpaka nguo.
Sasa shida siko hapo. Walinionyesha nikaona sura wanafanana.
Hapana mama. Hadi ile last time nakumbuka wakati tulikuwa pale kwa kwako, huko huko juu kwako. Niliangalia, mimi sikukuona. Lakini pale kwa video kuna nikuja kuangalia baadaye. Kuna mahali mnazimania macho tu na Suzy hapa. Niambie reason kubwa yenye inasema ule simu. Ni kwa
Mimi nilifanya kitu kama hiyo. Labda nilikuwa naongea na mtu mwingine mbele yake. Labda sio yeye.
mama. Mama acha. Mama.
Niambie.
Kuwa mkweli, open up.
Mimi niko sawa, niko sawa, niko sawa kabisa.
Unajua shida iko hapa. Okay. Mama, unajua hii story yote hujui. Acha sasa leo nikuelezee.
Hebu nielezee.
Kama unajua, kama sijui mahali penye unajua, sijui, lakini wacha kama unajua acha nijifanye mjinga nikuelezee tena. Tracy mimi kujuana naye, nimejuana naye through kijana anaitwa Abdalla. Abdalla ni boyfriend ya Tracy na msichana mwingine anaitwa Sandra. Sandra na Abdalla hao ndo niliwapata pamoja. Ikasemekana tukakuja kupata ukweli kwamba Tracy ndio alikuwa wanacheza na Abdalla wakicheza Sandra. Sandra na Abdalla walikuwa na mali, wameinvest kwa ma boutiques za manguo. Unaona? Sasa wakati wamekosana wakaamua kugawanyana hii mali yao wote wawili. Sasa kwa ile harakati ndio Tracy alitokea. Tracy akiclaim kwamba hii mali nusu ya hii mali ni yake. Alitafuta akiwa sijui ameenda Saudi Arabia. Unaona? So hii story yote inaenda circle, inazunguka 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 inarudi. Like mimi kulingana na mimi nimepata Tracy, okay, sitasema niko sure si girlfriend wa nani wa Abdalla, lakini niko 90% sure kwamba si wake. Do you know reason? Reason kubwa, kama walikuja juzi hapo wakaniletea certificate ya mtoto, wako na mtoto by the way, Tracy na nani wako na mtoto wa 3 years.
Na Abdalla mwenyewe anjui mahali Tracy anaishi.
Nani?
Huyo Abdalla.
Wanaishi na Tracy. Unaona? Na ili kitu, siku zote natoka hapa niende nikawatafute kwao, wananipeleka hivi hivi. Unaona? At least huyo Suzy wako nishafika hapa nikapata. Sasa huyo Suzy wako ndio maana mimi naona hii ni kakitu wanakaa chini wanapanga. Pale kwa wana labda ni tena kwa hoteli pale wanakaa chini wanasema leo waende ufanye hivi na hivi na hivi na hivi nitakupatia hii pesa. So niambie, labda msichana wako anakujanga na pesa fulani anakuongezea anakuambia mama fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Eh?
Hakuna.
Na kama zinakujanga basi jua huyo hizo ni pesa haramu. Juu zinatoka kwa mtu mwingine mwenye hata sasa yako.
Msichana wangu hajawahi fanya kitendo kama hiyo. Na hakuna mambo alinifanyia mbaya ati nikakasirika. Ako sawa kabisa. Sasa hiyo maneno mnaniambia ya Tracy na hiyo pesa mnasema siyaelewi.
Mama.
Na msiniwekee maneno kwa mtoto wangu. Bado mdogo.
Hakuna mtu mwenye ameongelewa.
Bado mdogo.
Lakini huu mtoto ndo anasumbua, ndio kila mahali.
Asumbue kutoka kitambo ile amenipitisha imenitosha. Na sijawahi kasirika nimtupe nje. Amenipitisha maneno mingi, nimelea mimi mwenyewe, nikalea. Wacha hao wandogo, huyo wa sasa. Huyo ndio naweza sema nimelea akafika mahali amefika. Na sijawahi ona ubaya wa huyo mtoto wangu. Hata kama ni matendo mbaya anafanya, ni ile ya kumkalisha chini, unamwambia hii usirudie na anasikia.
Lakini mama, nikuulize. Sasa mimi nitakuwa mjinga nikikwambia ukweli, nikwambia
Utakuwa mjinga. Utakuwa mjinga. Kwa maana huyo mtoto kwanza usinikasirishe.
uona hapa kabisa kwamba na aya we sijakukasirisha mama.
Usinishe maneno ingine, usinikasirishe. Usinikasirishe.
Sasa mimi nitakukasirisha aje? Na wakati nakuuliza tu ukweli.
Hiyo maneno yenu mnapanga huko. Unakuja kuniambia hebu kuja huku studio kwetu kuna venye tunaongea. Sasa maneno ya kuongea ndio hiyo.
Hapana mama, ni vile na nilikianza nilikuomba msamaha, nikamwambia naomba radhi kwa sababu kuna vitu mingi nataka kukuuliza. Unaona?
Ni sawa.
Si ati niko na ubaya na wewe.
Ni sawa, sikatai, lakini hii maneno mimi nakueleza ile ukweli, wewe unataka nihakikishe ya kwamba ile unaniambia ndio ukweli.
Aya basi kama ni ukweli, wewe kama mama mzazi kabisa, mama ya Suzy, mbona hujataka kujua kama kuna Tracy ambaye anafananishwa na mtoto wako na unasikia huyu Tracy ni mbaya?
Yeah. Sasa ningemfuatilia wapi? Wenye kukuja na hiyo maneno walisema iko YouTube. Nyinyi wenyewe mkajibeba mkakuja mpaka kwangu. Tukaongea mkaniambia mtaniita. Mimi hata leo nilikuwa nafikiria mtaniita mimi na Suzani wangu tukuje tupate huyo Tracy.
Aya.
Hamjaniita na mtoto, mumeniita mimi peke yangu.
Kama saa hizi mama. Hatuja mimi
Umeniita mimi peke yangu, hujaniambia kuja na Suzani wako. Sawa?
but nilikuwa nimeambia Suzy mwenyewe akasema ako busy.
Sasa nikuulize, mtoto mimi ndio nimezaa ama wewe ndio umezaa?
Okay.
Mtoto ni wangu. Unafaa upitie kwangu ujue mimi na mipango ya kwangu iko aje.
Sijakataa mama. But yule ni mtu amepita 18 years.
Ni mtoto amepita 18 years sikatai, lakini ako chini ya mama.
Unaona?
Hajatoka kwa nyumba yao.
Na nakubali sijakataa.
Ya, hajatoka kwa nyumba yangu.
Unaona? Lakini
Bado mdogo nalea.
ni kama ni mtoto wako chini yako, si ndio? Wakati nilimuongelesha angeniambia ako busy, angeniambia ongea na mama. Unaona? Yeye aliniambia direct niko busy, sitapatikana.
Mliongea na simu ama mliongea macho kwa macho?
Na simu.
Sasa hapo ndio makosa iko. Ungemwambia mama ako karibu ndio niongee na yeye. Sasa hii mtoto msichana kumwachilia aende hivi hivi haifai.
Okay. Ni sawa. Lakini mama nikuulize, hata wewe tu, hata wewe ufeel kama kuna kitu okay, ukiitwa pale na mtu pale nje akuite mama Tracy, eh?
Niulize kabisa.
Mbona msichana wako anafanya hivi? Mbona anafanya hivi?
Nakwambia ingekuwa sasa niko na simu ya touch kama hiyo yako, ningekuwa nimefuatilia hiyo maneno, lakini yangu nikatururu.
Hujiulizi?
Nitafikia kununua hii. Nitafikia kununua hii mpaka niwaone hao watu mnasema wote vizuri. Juu mimi naambiwa na watu wale wako na touch. Naona msichana anakaa msichana wako kwa YouTube. Mpaka nashangaa. Hata mimi natamani nimuone huyo msichana. Hiyo maneno yote mnaniambia juu niliambiwa huyo msichana ni mbaya sana. Anapelekanga vita kwa ofisi, kwa boutiques anapeleka vita mpaka nikashindwa. Lakini sio Suzani wangu.
Lakini sasa mama, kama sio Suzanne, basi ni nani? Na wataki kukuja hapa. Mpaka unajua inafika to a point mpaka mimi mwenyewe nakaa unprofessional kwa kazi yangu. Kwa sababu gani? Leo nimekaa na Tracy. Nikipigia Tracy anachukua, nikipigia nani anachukua. But at the same time hawachukui. Unaona? Eh? Mpaka sasa saa nyingine najiuliza, mimi nilikaa chini nikajiuliza, kweli mama anaweza kuwa pia yeye ako kwa hii nini basi ni ha? Mnataka nini basi?
Sasa hapo sio mimi. Hapo ni wewe uzingatie kila kitu na uangalie mzuri. Kila kitu uangalie mzuri, ujue ni Tracy ama ni Suzy. Ama uite huyo Tracy siku moja umfungie hapa na mimi uniambie nikuje na Suzani wangu. Juu Suzani wangu anaishingi kwa nyumba. Hakuna mwanaume ati amemubeba akamweka kwake. Analala kwangu, anaamuka kwangu.
Labda mama sasa tufungie huyu Suzanne wako hapa, tuite Tracy. Kwa sababu huyu Tracy hawezi kaa, huyo hata dakika moja tu, wewe mwenyewe
Mtamjua vile mtamshika. Wakati alikuja kwa studio yenu mlimshika aje? Ndio muongee na yeye.
hatukumshika. Anaongeanga venye anataka mama.
Sasa hapo ndio mtajua mjui basi. Mjue vile mtamshika vizuri, amuelewane na yeye. Mimi kutoka kwangu kukuja hapa si mbali. Naweza tumia pikipiki nikuje na msichana wangu.
Mama.
Yeah.
Okay, ni sawa, sijakataa. But kama ungekubali basi hata tu saa hii tu tuite huyo nani huyo Suzy akuje hapa. Kwa sababu saa hizi hata saa hii tukiwa na wewe hapa tunaweza pigia huyo huyo. Kwanza hata si ni mzuri hata tupigie huyo huyo Tracy hapa.
Ndio.
Ha?
Sipigiwe.
Hmm? Uko wapi simu yangu? Huyo
Hakuna haja ya mumpigie. Mnampigia simu ya nini? Si akuje ye mwenyewe hapa. Akuje hapa tuonane na yeye. Ndio msinisingizie kwa mtoto wangu.
mam, kama basi kama
Mimi kitu nakataa ni hiyo ya kuwekelea mtoto wangu.
ndio nakwambia kama basi kabisa unataka hii maneno yaishi mzuri. Hmm? Uko ready kukuja na Suzy wewe, si ndio?
Niko ready kukuja na yeye. Lakini itabeba muda ndio nikuje na yeye. Kwanza niende nikae chini nifikirie. Ni mambo gani hii mtoto wangu anasingiziwa? Najua mnaniudhi sana.
Okay, mama ni sawa, sijakataa.
Mnaniudhi sana.
Sasa wewe wenyewe unaudhika, mimi naudhika mara tano kwa hiyo. Kwa sababu
Mnaniudhi. Huyo mtoto wangu nikikumbuka, yani hata naweza sijui hata nifanye nini. Mwimbika wao mwingi muno kwanza.
sasa mam, sijakataa. Na mimi nakubali. Nakubali labda makosa yote. Unajua wewe umejipata tu kwa story yenye hujui kwenye imetokea. Unaona? Na hiyo story hata mimi ilinikuta hivyo na ikafika to a point mpaka inanipatia stress mimi mwenyewe. Kwa sababu gani imefanya mpaka mtoto mwingine wewe wenyewe amelazwa hospitali. Hmm?
Mtaenda muone huyo mtoto wa wenyewe akosi, mumutibishe, lakini mjue chenye mnafuatilia ni nini.
Mama,
Msichana wangu ananga maneno. Ananga maneno. Na nikikumbuka nasikia vibaya sana. Kulingana na mahali nimetoana na huyo mtoto wangu. Wandogo wake hawajafika hapo. Lakini mahali nimetoa huyo mtoto wangu mpaka mahali amefika saa hii. Mnaniudhi sana. Mnaniudhi kabisa.
mama ni mimi nakuudhi ama?
Na ukikuja kwangu ukuje polepole. Maneno ingine una limit, yani usiniambie. Uisikie tu kwa roho yako na uvumilie.
Mama, sikuwa na ubaya na sijaongea kitu na ubaya. Ni ile pia niko kwa kazi yangu.
Wewe unajua life story yangu na hao watoto. Unaijua vizuri kweli?
Sijui.
Hujui vizuri lakini nyamazia hapo. Juu nikikumbuka nasikianga hata machozi inaweza toka. Nikikumbuka tu venye hao watoto wangu nimelea. Kwanza Suzy, wachana na hao wengine. Kwanza Suzy mpaka mahali amefika. Yale nimepitia juu ya huyo mtoto wangu hapana.
Mama, unajua kila mtu pia ako na story to tell. Unaona? Na sijakataa umepitia magumu kwa sababu pia tamuni. So umeniambia, ushaniambia uko single. Unaona? Naelewa, I understand your pain. Sawa? But the problem is not yours. Okay. Suzy mimi sijakosana na yeye mahali. The character hiyo Susan sijakosana na yeye. Lakini character ingine ya Tracy, eh?
Na kwa nini mnaileta kwa Susan? Kwa nini hiyo character mnaileta kwa Susan?
Kwa sababu mam, kwa sababu ndogo ndogo zenye zinaingiana zinakuwa ni kama unajua wakati mwingine hata naangalia ile video hata tukua na yeye unamuongelesha na shangaa. Okay, ulikuwa unamwambia nini yenye sifai kuona? Unaona? Sasa hata mimi mwenyewe nabaki na zile maswali najiuliza, I thought nilikuongelesha na heshima kama mwanao ama kama mzazi wangu mwenye uko pale, unafaa ku understand. Lakini sasa mam, makosa inaingizia wakati una defend Suzy si Tracy na investigation yangu yote inaonyesha na Tracy ndio Susan.
Enda uchunguze sana. Na hiyo maneno yote ile mnakoroga, ile mnaongea huko nje, mimi siyajui. Lakini mfuatilie vizuri sana. Mkipata ni huyu Susan yangu, mkuje mniambie ni huyu Susan wangu. Mkipata ni huyo mnamuita hiyo jina yenye hata sitaki kuitamuka. Juu mnaniudhi, mnasema ati pesa naletewa pesa haramu. Naletewa na nani?
Nimesema kama mam.
Naletewa na nani? Msichana wangu anaweza kuwa mwizi. Na kama ni mwizi anaenda kuiba lini? Kwani ni mapepo? Ati anatoka kwa nyumba anaruka anaenda na nabaki na kimwili hapo.
Sasa unataka kusema mwanao hajaitoka kwa nyumba saa 7?
Atokangi, atokangi. Tunalala tu, mimi kwanza ndio nafunganga mlango na kafuli. Juu niko na watoto wako hiyo stage wanaweza fungua watoke. Mimi nafunga na kafuli naingia na kwangu na funguo. Asubuhi nawafungulia.
Okay, Sina maneno mengine mbaya.
Eh.
Lakini hiyo ndo ilikuwa tatizo kubwa kwa sababu najaribu kutafuta venye tutakaa na amani na vile pia nitamalizana na hii kesi, kwa sababu pia mimi nikula akili.
Mm. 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 Kesi umelipwa, si ndio?
Mom, mimi silipangwi na mtu.
Eh. Eh.
Sawa.
Eh.
Hii kitu naona tunafanya hapa, hiyo ndo kazi yangu.
Na ni kwa nini unaifuatilia kama ikuhusu?
Hmm?
Kama ikuhusu unaifuatilia ya nini?
Kivyangu nikianza kitu lazima nimalize.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo inakuanga ni mimi.
Oh, wewe ndio umejipea hiyo kazi. Pambana nayo.
Si hivyo mam.
Sawa?
Okay. Try ku understand pia wewe mama.
Mm.
Kwa sababu wewe ile kazi unafanya ndio okay, wewe unategemeanga pesa kwa kazi ama unategemeanga hiyo kazi uifanye ikuwe mzuri ndio ikulipe?
Mm. Nategemea nifanye hiyo kazi ikuwe mzuri, nipate pesa.
Ikuwe mzuri. Basi, exactly. Pia mimi nafanya kazi yangu ikuwe mzuri ndio inilipe.
Mm. Mm.
Si ati nifanye kazi nikitegemea pesa fulani.
Sasa nikuulize, sasa kazi unafanya na watu wenye hata uelewi maisha yao.
Si mama nakuelewa maisha yao mama.
Eh.
Ni vile hizi vitu zimekuwa mingi, as in imekuwa tu panda shuka. Huyu analeta hii, huyu anakuja na hii. Huyu na zote ni Tracy na huyu Abdalla sasa.
Mm.
Hata kama ni wewe mam, unasema una simu ya nini ya smartphone.
Mi niko na katururu, natumianga katururu.
Lakini hao marafiki ama si obvious uko na marafiki wamesha hao wenye wanakuambia wameona nani Suzy akionekana ama Tracy akionekana kwa nini.
Eh. Mm.
Si unawaambia tu nipe nione niangalie ilianza aje, ilifika aje, na mbona imekuwa hivi. Ndio kuget kujua pia wewe kwa sababu labda basi huyo pia ni mwanao mwingine.
Hiyo time sinanga, nitawatafutia saa ngapi? Ndio nipate time ya kukaa chini niangalie masimu, mambo ya YouTube. Sinanga hiyo time. Time ile niko nayo ni ya kuangalia maisha yao itakuwa mzuri aje. Na saa hii unaniudhi, unaniambia ati mama unaleteangwa pesa ya haramu. Pesa ya haramu naletewa kitu gani? Nikifikiria masaa yangu ya kuamka na masaa ile nitalala. Hata kupumzika kwangu hakukuangi rahisi.
Okay, mama sijasema unaleteangwa pesa ya mama.
Mm?
Nimesema kama. Yaani kama.
Hiyo kumaanisha kama hiyo ni kusema ukweli unaleteangwa.
Nani basi unajua shida mama ujue Abdalla ni nani?
Eh, hiyo ni kusema hivyo.
Au ujue hao venye vile wamenisumbua.
Mimi simjui, sijawahi muona.
Ungeona venye wananisumbuanga ndio ungenielewa pain yangu yenye nakwambia.
Sasa wewe utapambana na Abdalla wako.
Eh?
Eh? Pambana na Abdalla wako. Kwanza Abdalla ni kabila gani? Hiyo ni Woria. Wewe pambana na Woria na ujue anabebanga mabunduki. Sawa?
Sasa basi
Eh, kwangu ukileta hiyo maneno hiyo ni kumaanisha hata Suzy wangu ako kwa hiyo kikosi.
na ukimpata hapo mama
Kwa hiyo kikosi mimi naweza kataa. Mtoto wangu hawezi. Nimemulea. Namuelewa vizuri. Namuelewa vizuri. Hata kama alikuwa anashinda na watu wana nini wanaweza beba hizo mabunduki. Saa hii hawezi beba yeye.
alikuwa na shida na wao.
Nasema labda alikuwa anashinda na hao Abdalla unasema ama hao Maworio unasema siwajui. Lakini mimi kwa Suzy wangu huyo mnamfananisha na huyo Tracy. Simuelewi mzuri huyo Tracy. Susan namuelewa vizuri. Lakini hiyo mambo ya kusema mambo na Abdalla, simuangalie mtu mwenye anafanana na Abdalla. Woria anatafutanga woria wao. Suzy ni Mkamba, mpaka atafute Mkamba mwenzake ama Mkikuyu. Hiyo kwa at least. Lakini kusema ati mambo na Abdalla, Abdalla hawezi tafuta hata Mkamba. Si rahisi.
Siku hizi mama hakuna hii racism. Kila kitu iko tu. Unaweza oa Muislamu, unaweza oa Mkristo pia.
Na sinaweza kuwa naona dalili. Eh? Naweza kuwa naona dalili kama Suzy wangu angekuwa rafiki na huyo Muhindi.
Na mama sasa ukiona pole kwa hii lakini ukiona dalili na upatio ka kitu nyamaza.
Ni ka kitu gani?
Ah, nikuuliza tu.
Yaani muingize mtoto wangu kwa makosa ndio mnipe ka kitu.
Sio situkupea.
Shida ile niko nayo haiwezi malizwa hata na huyo Susan. Sawa? Shida ile mimi niko nayo huyo Susan hawezi maliza.
Okay, unamaanisha nini ukisema?
Labda mimi mwenyewe nijikaze. Susan ni msichana. Atakuja atoke kwa nyumba yangu. Si ndio? Aende aoleke. Si atajenga kwenye ameoleka. Kwangu kutabaki hivyo. Kwa hivyo mpaka mimi mwenyewe nijikaze.
Kujikaza. Ni kweli mama.
Eh.
Na kujikaza ndio kila kitu kwa maisha.
Si ndio?
Sijakataa.
Eh.
Lakini kama unapenda mwanao, tafadhali.
Mm.
Kama unajua wewe ni mzazi.
Mimi ni mzazi.
Na mimi naweza kuambia ukweli.
Mm.
Kabla sijakuwa mimi, kuna wakati nilikuwa mtu mwingine.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Na huyo mtu mwingine naweza kuwa pia hapa mama hajai mjua.
Mm.
Sawa?
Mm.
Nilijaribu, nilisafisha kabisa mpaka hakuna mtu angewahi jua.
Mm. Mm.
Kwa hivyo usiweke mtoto wako 100%.
Namwekea kwa maana naishi na yeye kwa nyumba. Siku ile atatoka kwa nyumba yangu, sitamwekea.
Mam, sahi venye uko na mimi hapa sasa unajua mahali yako.
Huyo msichana wangu najua mahali yako. Hata venye alienda alinipigia simu akaniambia, mama, nimefika mahali nilikuwa naenda tupatane jioni.
Okay. Naweza taka tu ninge sawa mama.
Mi niko sawa, mtoto wangu ananga maneno na mpaka hapo. Kama wewe utaniita tena hapo studio uniulize maneno kama hiyo, tutakosana. Juu nimekuja mi nikiwa na roho ingine mzuri, saa hii umenikasirisha.
Pole, sikuwa na.
Nimekasirika.
Lakini ndio maana nilikwambia naomba radhi nikuulize hii swali.
Lakini ningejua ni maneno kama hiyo ulikuwa unaniletea, ningeamuka hata niende.
Lakini mbona uende mam na
Hata saa hii naenda. Sitaki kuelezewa maneno ingine mbele ya hapo.
okay, sijakataa mam, sijakataa. Unaona, uko na right zote za kukasirika, za kuudhika.
Mi nimekasirika kabisa. Lakini nakuambia chenye iko. Ngwatianie na maundu maku ala uendeesye na Susan wakwa wimumia nthini waku. Nitwakwatiania. Nitwakwatiania. Mambo yako fuatilia kivyako. Mimi nikikumbuka mahali nimetoana na huyo mtoto wangu mpaka hapo, hata iniruhusu kusikiza maneno yako. Ungekuja na maneno ingine ya kuniambia tunampeleka kiwango ingine mbele, asome, asonge, asonge. Lakini ya kuniambia ati kuna kijana anaitwa Abdalla, hiyo imeniudhi sana.
Ni tabia za huyo huyo.
Sasa tabia za huyo Tracy na Susan wangu sijui kama zinaandamana, lakini wewe ukifuatilia uone zinaandamana, pambana na hali yako. Umeridhika?
Sijaridhika mam.
Mimi sitaki maswali mbele ya hapo. Maswali mbele ya hapo sitaki. Sawa? Hiyo ingine wewe fuatilia kivyako na ujipange. Tuonane.
So guys, unajua wakati mtu anakuwa real, sometimes lazima uchukiwe. Na sitashinda hapa nikibembelezana ati na huyo Suzy ama Tracy ama whatever. Nimetry kukuwa mtrue, nimetry kukuwa msimple sana, hakuna mtu anani understand. And in this case mpaka inafika to a point nakaa ni kama sielewi kazi yangu. I respect my job and I love my job. So I'm going to end this whatever. Nataka kumalizana na huyu Suzy na Tracy mara moja. Pap, niondoke hiyo story kabisa. If they are not going to come together in this studio. Na namalizana leo leo. Na nafuata huyo mama kwake. Pamoja na huyo Tracy, huyo Suzy, whatever. Guys, last time nilionyesha respect. Sikutaka kufunguanisha huyo msichana sababu niliona amejifunga. Nilikuwa na hizo sababu zote zenye bedhi mmeniambia. Hizo kutoa hiyo wigi kuweka chini kwa nini, but nikapea respect yule mama kwa sababu pia anaweza kuwa ni kama mamangu. But I'm sorry to say this, but I'm going to do worse. Na huwa nikipromise, napenda kukeep promise yangu. Leo leo imenibo. Anyway,